Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika kwenye kipindi chetu cha darasa la kiroho ili tupate maarifa yakatusaidie katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyanja zetu za kimaisha tupate ushindi. Andika hapo chini somo linasema KUANGUSHA WATESI. KUANGUSHA WATESI. Bwana Yesu asifiwe. KUANGUSHA WATESI. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. KUANGUSHA WATESI. Somo linatoka kwenye kitabu cha Zaburi 44 mstari wa 5, anasema kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakualika Baba ukatuongoze katika kipindi hiki kupitia Roho Mtakatifu, tukapate maarifa yakatusaidia kupata ushindi. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Somo linatoka kwenye kitabu cha Zaburi 44 mstari wa 5 ambayo anasema kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu. Tutaangusha watesi wetu sisi, tutaangusha kutumia nguvu za Bwana, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Kwa hiyo sisi ndo tuna jukumu la kuangusha watesi wetu, hakuna mwingine. Kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Zaburi 44 mstari wa 5. Lakini ukisoma Zaburi 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana akishakupa zile nguvu unazitumia kuangusha watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akishakupa zile nguvu unazitumia kuangusha watesi wako. Kama huna hizo nguvu, watesi hawaanguki. Ndio maana nasema Zaburi 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zile nguvu unazozitaka kwa Bwana ndizo unazozitumia kuangusha watesi wako. Kwenye ile Zaburi 44 mstari wa 5, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Leo tutaangusha watesi kwenye ukoo na familia. Kuangusha watesi kwenye ukoo na familia, watesi walioko kwenye ukoo na familia, kuwaangusha kupitia Zaburi 44 mstari wa 5. Tutatazamia kuangusha watesi kwenye ukoo na familia. Fungua Mika sura ya 7 kuanzia mstari wa 5. Kitabu cha Mika kuanzia mstari wa sura ya 7 kuanzia mstari wa 5 anasema msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Kwa maana mwana umwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na maviaye. Adui za mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui za mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuangusha watesi kwenye ukoo na familia. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Kwa maana mwana umwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na maviaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe, wanaokufahamu maadui, wanaofahamu umesoma chuo kikuu, wanaofahamu na mtaji wa biashara, wanaofahamu umeweka msingi wa kujenga nyumba, wanaofahamu kama una akili darasani unafaulu. Hao ndo maadui. Wale wa kijijini kwako, kwenye compound, kwenye nzengwe, wanasema nzengwe, wana ukoo, ndugu, ni kuwaangusha ambao ni ndugu, wanakwenda kwa waganga kukufunga. Unatumia nini? Nguvu za Bwana. Kwa nguvu zako utaangusha watesi wetu. Unatumia nguvu za Bwana kuwaangusha. Kama una nguvu za Bwana uzitafute. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu zako utaangusha watesi wetu. Adui wa mtu na nyumbani mwake. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34. Utanielewa vizuri. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 na kuendelea, anasema msizani ya kuwa Nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Sikuja kuleta amani bali upanga. Ehe. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Amenukuu Mika 7 mstari wa 5. Yesu amelinukuu hili kutoka Agano la Kale, kutoka kwenye kitabu cha Mika mstari wa 5. Na yeye analinukuu kwa sababu gani? Anajua madhara ya ndugu. Anajua kwamba mtu adui wa karibu, adui wa kwanza ni ndugu, mwanaukoo, mwanafamilia. Kama shetani alivyowasaliti kule mbinguni, alikuwa ni mwanafamilia shetani kabla hajaasi, alikuwa ni mwanafamilia na kina Yesu kule mbinguni, ila akahasi, ni adui wa nyumbani, akataka kumpindua Mungu, adui. Kwa hiyo leo ni kuangusha watesi kwenye familia na ukoo, waliokaa kwenye familia na ukoo. Haijalishi ni shangazi, haijalishi ni mama, haijalishi ni baba, haijalishi ni baba mdogo, haijalishi ni mjomba, haijalishi ni babu, ni bibi, ni kaka, ni dada. Maadamu ni mtesi, anatakiwa aangushwe. Mungu alishindwa uvumilivu, ni ndugu, lakini alishindwa uvumilivu, akamtupa chini kwenye ziwa la liwakalo moto na kiberiti, akamwangusha shetani kutoka mbinguni. Ni ndugu, lakini alimwangusha kwa sababu gani? Uovu ulionekana ndani mwake, uasi ulionekana ndani mwake, mateso, alishawishi theluthi ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kuangusha watesi kwenye ukoo na familia. Apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili. Apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili. Ehe. Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Asiyechukua msalaba wake akanifuata au nistahili, au mstahili Yesu. Kwa hiyo ni kuangusha watesi kwenye familia na ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Riko sheke pasia taramama. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 12 ni habari za kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Shetani na malaika zake wakashindana. Ngoja nikusomee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 anasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, kulikuwa na vita mbinguni, makao makuu kule mbinguni. Ehe. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Ametupwa kwetu, na sisi tunamtupa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa nguvu, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu. Haleluya! Watesi kwenye ukoo, unatakiwa muangushe yule mtesi, mganga wa kienyeji, mtesi aliyeshikilia mizimu, unatakiwa muangushe. Bwana Yesu asifiwe. Aanguke, ndiye anayeyataja majina yako kwa mganga, unashindwa kustawi. Ndiye anayewashtaki ndugu zako kwa waganga, ndiye anayepeleka jina lako kwenye kikao cha wachawi, ni wakala wa wachawi kwenye ukoo wako au kwenye familia. Kwa hiyo unatakiwa umwangushe we mwenyewe, usisubiri msaada. Ni kwa nguvu za Bwana ni kuangusha. Kwa nguvu za Bwana tutaangusha watesi wetu. Usipingane na neno linasema, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia nguvu za Bwana, haleluya, kuangusha watesi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 12 tunaona Abili Alivyouawa na Kaini, ni ndugu wa damu wa kuzaliwa pamoja, baba mmoja mama mmoja, lakini Kaini anaenda namuua Abili, anampeleka kwenye uwanda, anamuua. Kwa sababu gani? Wivu na kijicho, kwa sababu akutoa zaka, akutoa sadaka inayompendeza Mungu, lakini Abili akatoa sadaka inayompendeza Mungu, Mungu akaitakabali hii sadaka na dhabihu yake. Huyu Kaini akaona wivu, akampeleka kwenye uwanda, akampiga upanga, akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako? Maana damu yake inanililia. Kaini anajibu kwa jeuri, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu, ni ndugu wa damu, kwa hiyo ni mtesi, anatakiwa aangushwe. Jicho lako lisione huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni habari za Kaini. Unamjua Yusufu alivyopitia misukosuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa kwanza mpaka 34 mpaka 36 pale. Yusufu ndugu zake kwenye familia ya Yese. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kwenye familia ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Yusufu anapendwa, ananunuliwa kanzu, ndugu anaona kijicho. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu anaona kijicho, wanafanya connection, wanaenda kumuuza. Huyo ni ndugu au ni ndugu wana ukoo, kaka, dada, baba, mjomba, shangazi, anko. Wanafanya connection, wanaenda kumuuza Yusufu. Ni watesi, kisa wivu, kisa wivu, kisa kijicho, kisa roho mbaya. Huyu anapendwa, huyu anafaulu, huyu anamtaji, huyu amejenga nyumba, sisi tumeshindwa wapi? Wananzengo wanakuundia connection ya kupeleka kwa mganga au wanakupeleka kwenye kikao cha wachawi. Wakala mchawi kwenye ukoo wako anayapeleka majina yenu kwa waganga, kwa wachawi. Hamna mlokole wa kumwangusha. Wote wamekaa kwenye dini, wanasingizia dini. Hakuna mlokole wa kumtwanga yule wakala, hakuna mlokole wa kumpiga, anakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uzitumie nguvu za Bwana kuangusha yule mtesi aliyeko kwenye ukoo na kwenye familia, kuangusha watesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutakanyaga tupingao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inakubidi usome Zaburi ya 44 mstari wa 5, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutakanyaga tupingao. Hivyo ninakusihi ushiriki na mimi kwenye maombi ya kuangusha watesi kwenye ukoo na familia. Ushiriki na mimi kwenye maombi ya kuangusha watesi kwenye ukoo na familia. Bwana Yesu asifiwe. Namba yangu ni 074 52 83 546. Hii namba unitafute ili tukashiriki kwa pamoja kuangusha watesi wako kwenye ukoo na familia. Kutumia nini? Kwa kutumia nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kutumia nguvu za Bwana ambazo tumezitaka kwenye kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.